Mungu sababu najaribu na thubutu kufanya kitu kama hiki mwenyewe, lakini watu wananitikia na mpaka sasa hivi naweza kusema nimefanikiwa kwa asilimia kubwa tu kuweza kufanikisha kufanya hii dua. Watu wamejitokeza kama hivi na wameitikia na tumeweza kusoma dua. Naamini Sajuki ataendelea kuwepo kwa mashabiki wake ama kwa nijumlishe Waafrika wote ambao wanamtambua Sajuki. Ataendelea kuwepo mdomoni mwao labda mpaka siku ambayo mimi nitaondoka, ndio nafikiri jina la Sajuki litapotea.
Unajua Sajuki alikuwa ni msanii mkubwa sana, kioo cha jamii. Watu wengi sana wanamfahamu. Ila mimi kwa ushauri wangu, iwe sio tu kumkumbuka yeye kama hivi, bali ningependekeza, naweza nikaongea hata na mke wake WASTARA, ningependekeza hata kingetengenezwa kitabu iwe sehemu ya kumbukumbu.
Lakini ni jambo zuri pia kuona kwamba tuna mtu umefariki na unakumbukwa. Hata kama ulikuwa na kitu kidogo, watu wanazidi kukuombea dua, basi madhambi kidogo Mwenyezi Mungu ayapunguze, sababu Mwenyezi Mungu anasema tuwaombee marehemu na vitu kama hivyo.
Na imani kabisa kwamba watayarishaji wa kuhusu masuala kama hayo ya filamu wanasikiliza ile swala. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunawaomba kuwe na siku maalum ya kuwakumbuka wenzetu ambao walifanya vizuri, lakini Mwenyezi Mungu kawapenda zaidi na wametangulia mbele za haki, kwa sababu leo hii wametangulia waliotangulia, lakini kesho kesho kutwa naweza nikatangulia na mie. Kwa hiyo kama tutakuwa tutasahauliwa, kisha kufa na lako limekufa, basi yeah.